Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii muda. Kitu ya kwanza tukiongelea, tunataka kuongelea mada ya Rigathi Gachagua kutolewa WhatsApp group. Mimi nadhani Gachagua ni deputy president ya Kenya. How comes hata kwa hii bunge huyu speaker anasema ametolewa kwa WhatsApp group ya Jacaranda? Kuna vitu zingine haziwezi make sense. Obvious Gachagua akitolewa, Ruto ndiye amemtoa, Ruto ndiye admin. Maadmins kwa hii group WhatsApp ya nini inafaa kuwa president, deputy president, speaker na saizi huyu mwenye aliongezwa anaitwa nani huyu wa Western, Mudavadi. Na kama deputy president anasema ametolewa kwa WhatsApp group, yeye mwenyewe aone kosa yake iko wapi kati yake na president mwenyewe. Yeye amejua kenye amefanyia president. Mimi mtu wangu ni Rigathi Gachagua. Gachagua nilikuwa na support kuanzia kitambo. Lakini ikifika president, deputy president amechanganyikiwa, inamaanisha hana msimamo. Unapata nalia MP Oscar Sudi anaambia deputy president, MP anaambia deputy president imebaki one week utolewe. Ruto pia we ni rais. Ukitoboa siri jua wenye wakutobolea siri. Saa zingine Sudi ni mzuri, angoa shule ni mzuri. Oscar Sudi ashakimbia kuambia Rigathi Gachagua, wewe unafutwa. Ashatoboa siri. Ruto alimwambia. Obvious kama ule anataka kufuta ni rais mwenyewe anataka kumvuta. Hii ni mpangilio ya William Samoei Ruto, anataka atoe Rigathi Gachagua akuwe deputy. Asisahau Gachagua alikuwa elected, not appointed. Deputy president alikuwa elected. So hiyo Kenya anajaribu kusema anataka kujifanyia politician kutoka Nyanza, watu wa ODM wajaribu kuanza kuimpeach Rigathi Gachagua ndio waungane mkono. Jua Rigathi Gachagua alikuwa ameelektiwa na watu. Na ukitoa Rigathi Gachagua unadanganywa na watu wengine wa kutoka Nyanza, advisors. Alitoa Rigathi Gachagua, hiyo haiwezekani. Rigathi Gachagua atakuwa hapo. Hawa ma MPs wengine wasikudanganye juu ya pesa. Na Kenya iko. If any case Rigathi Gachagua atoke, nani ataingia hapo? Naona William Samoei Ruto amejaribu na watu wa Nyanza. Kama anaweza shika watu wa Nyanza, sasa hivi watu wamekomaa. Watu wa Nyanza si hivyo wanakufuata tu kama punda. Umejaribu kuinvest Nyanza ili upate watu wa Nyanza, Wajaluo kutoka Nyanza. Umepata imeshindikana, urudi kwa Kindiki. Sasa hivi una fight Kindiki akuwe deputy wako. Gachagua amesema kama ni hivyo atatoboa siri venye kura ilikuwa imeibwa. Unajua Gachagua pia nyamazi. Gachagua alisema mimi ukijaribu kunitoa nitasema kila kitu venye tulilipa Chebukati. Gachagua sema sema siseme. Gachagua atoboe siri. Gachagua atoboe siri venye kura ilikuwa imeibwa. Gachagua amesema mimi ukijaribu William Samoei Ruto na mimi ndo nilikukopa pesa, nitasema kila kitu. Kumbe leo ndo tulijua Gachagua kuna pesa kushinda Ruto. Huyo ni mtu wa mlima. Na Gachagua pia alisema mimi ndo nilisponsor campaign kuanzia A to Z. Ndio maana kapewa hiyo kiti. So ukimtoa umrudishie deni yake. Gachagua ameanza kuitisha pesa yake yenye alikuwa amepea Ruto kikampeni nayo. Ruto pia ni stingy basi. Ruto pia ni mwingine basi hizi kampeni ya pesa yake venye nani hizi kampeni ya pesa yake.
One minute.
Kwani wewe hujui?
Nasikia miguu inauma.
Kwa nataka kuliweka maneno kwa mdomo. So tunaambia Rigathi Gachagua, sisi kama wana Kenya tunasimama na wewe, wewe toboa ukweli, ukweli julikana kwa Kenya mzima. Mr. Speaker, dakika moja tu mimi namalizia. Tuliona Kalonzo Musyoka amesema anaona kama airport ilikuwa imetolewa for 30 years. Kalonzo hakusema watu waende maandamano. Kalonzo alisema yeye anataka kwenda court kureport kusimamisha hiyo kitu. Kalonzo kama amesema anaenda kureport juu watu wameanza kuleta rumors airport imetolewa 30 years juu ya Raila Amolo Odinga pesa ya kukampeni. Nani amemwambia Raila ndio kampeni ya pesa ya airport? Tuache uongo bwana. Raila anajua venye na deal na William Samoei Ruto. So tunasema Kalonzo, enda tu usimamishe. Juu sisi wenyewe tangu Kenya ianze hatujaiona kama airport imetolewa for 30 years. Kwa machache, Speaker, asante sana na Mungu akubariki.